Mbona sikuelewi? Nini hasa lengo la mazungumzo yako?
Tuachane na hayo, sio lengo lililonileta hapa, ila kilichonileta hapa ni kutaka kukupa ufumbuzi juu ya tatizo lako ulionalo. Chanzo ni wewe mwenyewe.
Chanzo cha matatizo yangu ni mimi mwenyewe. Nahusika vipi kwenye hayo matatizo? Mbona sikuelewi?
Ni sawa. Ninachokizungumza hapa ni swala la wewe kuingia kwenye mzunguko wako kila ulipotaka kukutana na mumeo. Tatizo ni yamini uliokula na mwanaume wako wa zamani aliyeko huko kijijini. Najua huwezi kukumbuka. Siku zote mlamua huwa anasahau, lakini mtupa maganda. Naitwa Mzidole Zela Miuno Mgando Unosogojo Mix Bayasi na Oshagali akateleza.
Brown, nakuamini sana, lakini kwa hii safari yako ya wewe kwenda mjini napoteza amani kabisa. Sijui tu kwa nini.
Ina maana muda wote huu tumekuwa kwenye mahusiano, hii safari ndio ikutoe imani?
Sina maana hiyo, lakini wanaume wengi wakishafika mjini hawakumbuki nyuma kabisa. Na isitoshe mjini kuna wanawake wazuri sana, warembo na wanaojua kujilemba, na walionizidi mimi kwenye maendeleo na kila kitu. Hivi ni kweli utanikumbuka Brown?
Hapana, usiseme hivyo. Uzuri wa mtu inategemeana na mtu mwenyewe anavyomchukulia. Sio kila mwanamke mrembo anaweza kuwa mrembo kwa kila mwanaume.
Unamaanisha nini?
Nakupenda, na sio tu kukupenda, bali nakupenda sana.
Brown, nini ahadi yako juu yangu? Kama kweli unanipenda na hautakuja kunisaliti.
Kuna chochote unahitaji kusikia kutoka kwangu? Nakupenda na sitokuja kukusaliti katika maisha yangu yote. Na kama uamini, nipo tayari kuweka yamini na wewe.
Yamini? Yamini ndo nini?
Kama itatokea mmoja kati yetu akaamua kumsaliti mwenzie, basi atakutwa na mambo mabaya sana katika maisha yake.
Wow, hiyo nzuri. Nimependa. Baby, nipo tayari kuifanya hiyo. Kabisa.
Kweli? Basi jioni twende kwa mzee Kabenzeko, maana yeye ndo mtaalamu sana wa mambo hayo.
Sawa baby, nipo tayari. Nakupenda sana. Haina maana kwamba sikuamini.
Nakupenda pia.
Amewezaje kujua hii siri huyu kaka? Brown, naomba unisamehe sana. Kiukweli sina makosa kwenye hili.
Ningewezaje kukaa muda mrefu hivi ikiwa sijui ulipo? Naomba unisamehe.
Kwanza nikupe pole sana rafiki yangu. Na huyo alokuambia mnafahamiana naye?
Hapana, wala simfahamu. Na cha kushangaza, nafikiria amewezaje kuijua siri ambayo naifahamu mimi na Brown tu.
Kwa hiyo unavyoona hayo maneno yana ukweli wowote?
Yana ukweli ndani yake. Unajua nini Maina? Ni kweli mimi na Brown tuliwekeana yamini na tukakubaliana mmoja kati yetu akimsaliti mwenzie basi atakutwa na matatizo makubwa sana, na ndio kitu ambacho kinanikuta kwa sasa.
Kwani huyo Brown mwenyewe yuko wapi kwa sasa? Maana huenda yakajua namna ya kulimaliza hili.
Kiukweli sifahamu chochote na wala sifahamu wapi alipo. Na mbaya zaidi, sina hata namba yake ya simu. Na ningekuwa najua alipo, huenda angetatua hili mapema sana na wala asingenikuta haya yanayonikuta kwa sasa.
Mimi nina wazo.
Wazo lipi hilo?
Kwa nini tusiende kumtafuta huyo mzee Kabenzeko? Maana yeye ndo aliwawekea. Na ninaamini yeye ndo atakuwa na namna ya kulimaliza hili kabisa.
Kuna ishara mbaya sana jana imenijia usiku juu ya zoezi mliloenda kulifanya duniani. Kuna kazi ya ziada inawahitaji.
Buda.
Inaonekana yule binadamu ameshajua chanzo cha tatizo lake na anataka kwenda kulifumbua, ikiwa yeye mwenyewe ndio aliingia kwenye makubaliano.
Tunasikiliza maelekezo yako mkuu kwa ajili ya utekelezaji.
Subirini kwanza nijue ni njia gani ambayo wanataka kuitumia, kisha nitawapatia maelekezo. Tumeelewana? Narabuku.
Karibuni sana vijana wangu, japo nawaona kuna tatizo kubwa ambalo limewaleta.
Ndiyo mzee wangu.
Pole sana binti, japo mwenzako amekuja hapa kuja kuvunja amini. Nilimpa chansi moja tu akutafute wewe, lakini hakufanikiwa.
Unataka kuniambia Brown alikuja hapa?
Ndiyo, alijaribu kutafuta wewe kwa muda mrefu sana, lakini hakufanikiwa.
Hata mimi nilimtafuta kwa muda mrefu sana, hadi ikapelekea mimi kuamua kuja mjini kumtafuta, lakini sikufanikiwa. Mzee wangu, napitia maisha magumu sana, naomba msaada wako.
Sio wewe tu, hata yeye huwa anapitia wakati mgumu kama wewe, ila lazima ukamlete hapa, uje nayo, ndiyo nitaweza kuwasaidia.
Sami nitamuona wapi mzee, ikiwa sifahamu anapoishi wala sina mawasiliano yake?
Nitakupa mawasiliano yake, maana tunawasiliana kila wakati mimi na yeye.
Kaka, samahani. Mimi natoka huko Mageita. Sasa nilikuwa nimekuja hapa mjini, kuna ndugu yangu nilikuwa nawasiliana naye, lakini nimeibiwa simu.
Kwa hiyo mimi ndo nimekuibia simu yako au sio?
Hii hapana, sina maana hiyo. Nilikuwa nahitaji msaada wako.
Msaada upi?
Unajua kama nilivyokuambia kwamba mimi natoka huko Mageita na nilikuwa nafanya kazi kwenye mgodi la dhahabu. Sasa huyo ndugu yangu akaniambia kwamba kuna sehemu anajua anauza madhahabu, yani anajua soko. Kwa hiyo nikawa nakuja huku, lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo nimepotezana naye kwa mawasiliano.
Unasemaje? Yaani hapo kuna dhahabu?
Mengi tu ya kutosha nayo.
Tuone.
Wewe mbona unaonekana kama mjanja mjanja, so mpigaji eti?
Wewe si unahitaji msaada? Mimi nataka nikusaidie.
Lakini usio mpigaji eh?
Nipe nione, sikupigi bwana.
Haya.
Sikia. Huu mtaa una polisi wengi kinyama.
Mapolisi tena?
Ya. Alafu wapo kwenye doria. Tuanze tu hivi.
Sawa, nipe sasa hilo. So nashika mwenyewe.
Hapo tuanze.
So sasa unishike mkono sasa, si utangulia na kuja. Hii. Hii.
Ndo unazo hizi hizi tu?
Hapana. Yaani hapo kwenye hilo ni mfuko yamejaa mengi tu. Hizo nimekupa hapo ni za mfano. Lakini ninazo nyingi na ukiziuza ni hela nyingi sana.
Sawa. Sasa niko tayari kukusaidia.
Nitashukuru sana kaka. Lakini pia hapa unaponiona toka jana sijala chochote. Kwa hiyo kama labda una machakula humo ndani ungenipatia kidogo.
Sawa, nakuja.
Ah, ndo tunakula eti?
Ndio, ndo chakula hiki.
Hamna ugali na maziwa mkando. Sisi kule tumezoea ugali.
Hamna. Twende tukanawe. Kula, kula, kula.
Kaka, sisi kwetu kule tumezoea kama ugali. Lakini kwa sababu ni ugenini nitakula hivyo hivyo. Ningepata kidogo maji ya kunywa. Vipi kaka, unaumwa? Una majini eti? Jamani, atakuwa na majini huyu. Kaka, kuna shida eti?
Karibuni.
Asante. Habari yako?
Salama tu.
Samahani kakaangu. Hapa ndo nyumbani kwa Brown?
Ndio. Nyinyi nani zake?
Sisi rafiki zake. Tumetoka naye kijiji kimoja. Samahani, naomba kuzungumza naye.
Hapana. Kwa bahati mbaya amefariki lisali moja lililopita.